Haleluya, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, Mungu anatupa nafasi. Tunaendelea na programu yetu hii ya kusoma Biblia nzima hadi kuimaliza. Na kwa sasa tumefika kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ni kitabu cha tano cha Musa na moja ya vitabu vya kihistoria, lakini pia ni kitabu cha kisheria, na unaweza ukakiita kitabu kikuu cha kisheria, maana hichi ndio kitabu cha Torati yenyewe ambayo iliyaongoza maisha yote ya mababu zetu wa Agano la Kale na mpaka Agano letu la leo. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni wakati mwingine tena watoto wako unatuunganisha kwa ajili ya kwenda kusoma neno lako la uzima. Tunaamini Mungu uko mahali hapa na tunaamini upendo wako uko pamoja na sisi. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie ili Bwana tuweze kusoma neno lako na kulielewa. Tukinge na kila roho zote za yule mwovu, na neema yako tunaomba ikae pamoja nasi, ili Bwana tupate kuimarishwa kwa neno lako na hekima yako ipate kujengeka ndani yetu katika sifa na utukufu wa jina lako. Tukinge na kila hali zote za adui, neema yako itusimamie ili tupate kulielewa neno sawasawa na utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, ambapo tunaendelea kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na siku ya leo tutasoma ile sura ya 19 na ile sura ya 20, ambapo katika sura ya 19 tutapata nafasi ya kuangalia juu ya miji ya makimbilio, miji ya makimbilio. Lakini pia tutapata nafasi ya kuangalia kustahi mipaka ya urithi, kustahi mipaka ya urithi. Pia tutamalizia kwa kuangalia wajibu wa mashahidi, wajibu wa mashahidi. Lakini pia kwa neema ya Mungu tutapata nafasi ya kusoma ile sura ya 20. Katika sura ya 20 ya kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati tutapata nafasi ya kuangalia vita vya Israeli, Mungu yu pamoja nao. Na pia tutaangalia juu ya ushindi wa miji. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 19. Bwana Mungu wako atakapoyakatilia mbali hayo mataifa yenye nchi akupayo Bwana Mungu wako, nawe ukawafuata na kukaa katika miji yao na katika nyumba zao, itenge miji mitatu iwe kwako katikati ya nchi yako akupayo Bwana Mungu wako kuimiliki. Itengeze njia, igawanye na mipaka ya nchi yako akurithishayo Bwana Mungu wako iwe mafungu matatu, ili kwamba kila mwenye kuua mtu apate kukimbilia huko. Na hii ndiyo hukumu ya mwenye kuua mtu: atakayekimbilia huko awe hai. Atakayemuua mwenziwe pasipo kukusudia, wala hakumchukia tangu hapo. Kama aingiapo mtu na mwenziwe mwituni kwenda kukata kuni, akapeleka mkono wake na shoka ili kukata mti, likatoka shoka katika mpini, likampiga yule mwenziwe hata kafa, basi na akimbilie katika miji hii mmojawapo awe hai, asije akaandamiwa muuaji na mwenye kulipiza kisasi cha damu, moyo wake ukali na hasira, akampata kwa njia kuwa ndefu, akamuua. Wala hana haki ya kuuawa, kwa kuwa hakumchukia tangu hapo. Kwa sababu hii ninakuamuru na kukuambia, ujitengee miji mitatu. Na kama Bwana Mungu wako akiueneza mpaka wako kama alivyowapia baba zako, akakupa na nchi yote aliyoahidi kwamba atawapa baba zako, nawe ukiyashika maagizo haya yote nikuagizayo leo na kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wako na kwenda siku zote katika njia zake, ndipo ujiongezee miji mitatu tena pamoja na mitatu ile, isije ikamwagika damu ya asiye makosa kati ya nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi, ikawa na damu juu yako. Lakini mtu awaye yote akimchukia mwenziwe na kumwotea na kumwinukia, akampiga hata akafa, naye akakimbilia miji hii mmojawapo, ndipo wazee wa mji wake wapeleke ujumbe kumtwaa huko na kumuua katika mkono wa mwenye kulipiza kisasi cha damu, apate kufa. Jicho lako lisimhurumie, lakini uondoe damu ya asiye makosa katika Israeli ili upate kufanikiwa. Usiiondoe alama ya mpaka wa jirani yako waliouweka watu wa kale katika urithi wako, utakaorithi ndani ya nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki. Shahidi mmoja asimwinukie mtu awa yeyote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote. Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Shahidi mdhalimu akimwinukia mtu yeyote na kushuhudia juu yake ya upotoe, ndipo wale watu washindanao kwa mambo yale na wasimame wote wawili mbele za Bwana, mbele ya makuhani na waamuzi watakaokuwapo siku hizo. Nao waamuzi na watafute kwa bidii. Na tazama, yule shahidi akiwa shahidi wa uongo, naye ametoa ushahidi wa uongo juu ya nduguye, ndipo mtamfanyia kama alivyodhani kumfanyia nduguye. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Na watakaosalia watasikia na kuogopa, wasifanye tena uovu mfano wa huo katikati yako. Wala jicho lako lisiwe na huruma, uzima kwa uzima, jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Mlango wa 20. Utakapokwenda vitani kupigana na adui zako, na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikizeni, enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizime. Msiche wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu, ili kuwaokoa ninyi. Na maakida na waseme na watu na kuambia, ni mtu gani aliye hapa aliyejenga nyumba mpya, wala hajaiweka wakfu? Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, ikawekwa wakfu na mtu mwingine. Ni mtu gani aliye hapa aliyepanda shamba la mizabibu, wala hajatumia matunda yake? Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, yakatumiwa na mtu mwingine matunda yake. Ni mtu gani aliye hapa aliyemposa mke wala hajaoa? Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, huyo mwanamke akaolewa na mume mwingine. Tena maakida na waseme zaidi na watu, wawaambie, ni mtu gani aliye hapa tena mwenye hofu na moyo mnyonge? Aende akarudi nyumbani kwake, isije mioyo ya nduguze ikayeyuka mfano wa moyo wake. Itakuwa hapo watakapokwisha wale maakida kusema na watu, na waweke majemedari wa majeshi juu ya watu. Utakaposongea karibu ya mji kwenda kupigana juu yake, ndipo utakapowapigia ukelele wa amani. Itakuwa utakapokujibu kwa amani na kukufungulia, ndipo watu wote watakaoonekana humo watakufanyia kazi ya shokoa na kukutumikia. Na kwamba hautaki kufanya amani nawe, lakini utafanya vita juu yako, ndipo uuhusuru. Na Bwana Mungu wako autiapo mkononi mwako, mpige kila mume aliyemo kwa makali ya upanga. Lakini wanawake na watoto na wanyama wa miji na vilivyo mjini vyote, navyo ni nyara zake zote, uvitwae viwe mateka kwako. Nawe utakula nyara za adui zako alizokupa Bwana Mungu wako. Utaifanya vivyo miji yote iliyo mbali sana nawe, isiyokuwa miji ya mataifa haya. Lakini katika miji ya mataifa haya akupayo Bwana Mungu wako kuwa urithi, usihifadhi kuwa hai kitu chochote kipumzikacho, lakini uwaangamize kabisa Mhiti na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, kama alivyokuamuru Bwana Mungu wako. Wasije wakawafunza kufanya mfano wa machukizo yao yote walioifanyia miungu yao. Hivyo itakuwa ni makosa juu ya Bwana Mungu wenu. Wewe utakapohusuru mji siku nyingi kwa kufanya vita juu yake, upate kuutwaa, usiangamize miti yake kwa kupeleka shoka juu yake, kwani utaweza kula matunda yake. Wala usiiteme, kwa maana huo mti wa kondeni, je, ni mtu hata ukauzuie? Ila miti uijuayo si miti ya kuliwa, iangamize na kuitema, ukajenge maburuji juu ya mji ufanyao vita juu yako, hata uanguke.